Mchezo umemalizika, lakini tukizungumza performance yako wewe kama mchezaji kwa msimu ndani ya kikosi cha Dodoma Jiji imekuwa bora sana na ya kuvutia. Hii inasababishwa na nini sana?
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kumaliza na kupata matokeo katika mchezo wa leo. Ukiongelea performance, kikubwa kitu ambacho huwa tunalaki hasa wachezaji wazawa ni kuaminiwa. Kuaminiwa na kupewa mwendelezo. Namshukuru Mungu toka amekuja kocha Meki ameniamini na kunipa mwendelezo. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nilikuwa natakiwa kumlipa ni hiki ambacho nakifanya saa hizi na nyinyi mnakishuhudia. Siri ni hiyo tu.
Tutarajia nini sasa kutoka kwako mara baada ya kupata huu mwendelezo mzuri ambao inawezekana imekuwa ni muda mrefu sana kukurejesha kwenye peak kama ambao umekuwa nayo msimu huu?
Kikubwa imani. Mkiniazima imani mimi nitawalipa uwanjani. Kikubwa tuendelee kuombeana ili timu pamoja na mchezaji mmoja mmoja aendelee kufanya vizuri.
Tunaweza kusema yule mtoto Idi aliyezua balaa ndo karejea.
Amerejea.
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 Mtoto Idi, nakumbuka moja kati ya vitu ambavyo ulikuwa bora sana. Bahati nzuri pia wewe ni moja kati ya wachezaji ambao mliwahi kucheza na Paul Peter, lakini sasa hivi inaonekana mmekuwa na partnership nzuri. Siri ya hii partnership ni nini? Mna ushikaji nje ya uwanja au inawezekana Meki kafanya hiki ambacho tunakiona?
Paul Peter ni familia yangu. Kwa watu ambao wanatufuatilia tokea tunaanza kucheza mpira, wanajua hilo hapo. Kwa hiyo mimi nimeanza kucheza naye tokea tuko Azamu. Tokea tuko Azamu mwaka 2017 nadhani. Kwa hiyo yani tulikuwa tuna chemistry nzuri, watu ambao tunaelewana. That's why unaona mwendelezo unakuja unatokea Dodoma ni kwa sababu tumecheza muda mrefu pamoja.
Yawezekana kuna huduma ambayo huipati kiwanjani hivi sasa ambayo pengine ingekufanya wewe uwe bora kwa maana kutoka kwa wachezaji wenzako.
Hapana, nikisema hivyo nitakuwa nawavunjia heshima wachezaji wenzangu, pia nawakosea. Kikubwa ambacho tunakifanya ni timu. Yaani hichi ambacho tunakifanya ni timu na kinatoka katika uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo nadhani hiyo watalijibia sana walimu kwa sababu wao wanaona mapungufu. Nadhani watarekebisha. Watarekebisha, kama kuna kitu tunahitaji kukifanya kwa ubora zaidi basi tutakifanya.
Asante sana.
Nashukuru.
Pata nafasi tumetumia, ingawa tumefanya makosa, lakini kikubwa ni point tatu.
Ipo kwenye uwanja wa nyumbani. Hapa nguvu kiasi gani mchezo ujao dhidi ya Tabora United?
Nadhani tunatupa morali kwa sababu tunaenda ugenini. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri ugenini, na ukizingatia pia kuna makosa tumefanya, kwa hiyo tutarekebisha, tutafanya vizuri.
Lusajo, tumeona tangu umekuja Dodoma Jiji umekuwa sio Lusajo yule ambaye tulikuwa tunamtegemea, na tunafahamu ulikuwa umewahi kuweka malengo kwamba unatamani uvunje rekodi ya John Bocco. Nini tatizo?
Mimi nadhani mpira una vipindi viwili, kuna kipindi utakuwa bora zaidi, kuna kipindi unaweza game ikawa sometimes inakataa. Nadhani kila kitu wakati, na ligi bado haijaisha. Kwa hiyo nadhani bado una nafasi ya kufanya vizuri.
Jitihada ni zipi sasa kuhakikisha unarudisha ubora wako?
Ni kuongeza tu umakini. Kuongeza umakini na nitakapopata nafasi nizidi kufanya vizuri.
Poa.
Haya, sawa.